Ujumbe huu, nguvu ya sadaka. Nizungumuze habari ya nguvu ya sadaka. Ndugu zangu, ni matakwa ya Mungu tutoe sadaka. Ni matakwa ya Mungu kabisa kila mmoja alete sadaka.
Amen.
Pamoja na kwamba Mungu yeye ni kila kitu, lakini ilimpendeza Mungu sisi nasi tuwe tunashiriki kwenye kazi zake.
Amina.
Huo ndio mpango wa Mungu. Pamoja na kwamba anajitosheleza, lakini akaona Mungu hivi, na sisi tuwe tunajishiriki kwenye kuujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo akaagiza tutoe sadaka. Hivyo sadaka huwa ni kipimo cha Mungu kwa mtu kujua unavyompenda. Hiyo kitu naomba uielewe, inase kwenye ubongo. Yaani sadaka huwa ndio kipimo cha mtu kwa Mungu kujua kwamba ni kwa kiasi gani unampenda Mungu. Kuna mtu anaweza akatoa sadaka shilingi 500, lakini kuiachilia shilingi 10,000 hawezi. Hicho ndio kipimo chake. Kuna mtu anaweza akatoa shilingi 100,000, lakini kutoa shilingi 200,000 kwake hawezi. Lakini uwezo wa kuipata anao, kuiachilia kwamba yani hivi hivi tu kabisa unaitoa 200,000 kabisa. Yaani hicho ndicho kinaonyesha kwa kiasi gani unampenda Mungu. Kuna mtu mwingine anao uwezo wa kuuza hata gari yake, alafu hela zote anazileta kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kuna watu wengine wameuza hata nyumba zao, anauza nyumba halafu anaileta kwenye mikono ya mitume au mchungaji ili ifanye kazi. Huyo naye anapimwa kwa kiasi gani alivyompenda Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla wake sadaka, ndugu zangu, hicho ndio kipimo ambacho Mungu huwa anakitumia kukupima wewe kwamba kwa kiasi gani unaweza ukaachilia hela zako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hututambulisha au humtambulisha mtu kuwa amemaanisha kwa kiasi gani. Unapomwona mtu yuko tayari kukunja hela na uwingi wake kwa ajili ya kuifanya au kujenga ufalme hapa duniani, yani hiyo ndio huwa inamaanisha kwamba huyu mtu ni kwa kiasi hiki amemaanisha. Mwingine unakuta hawezi. Haya, Abrahamu aliwahi fanya jambo hili, akafanya jambo hilo na faida akaiona. Maana kazi ya sadaka ni mojawapo ni kuharakisha majibu ya Mungu. Unapoleta sadaka, unapotoa sadaka nzuri yenye kuweza kumbariki Mungu, maana yake unamharakisha Mungu akufanyie sawasawa na ahadi yake kwako.
Amen.
Hiyo ndiyo ilivyo.
Amina.
Kufanya kwepi kwenye kumtolea Mungu sadaka tena iliyo nzuri, maana yake unajichelewesha mwenyewe. Tutakwenda kuona hapa kokote kwa ambako nasikika leo, nchi za nje, kwamba sadaka hii ndiyo inayoharakisha. Una shida ya aina yoyote, una jambo lolote unataka Mungu akufanyie, wewe toa sadaka. Maana sadaka huwa ndio inamkimbiza Mungu, inamharakisha Mungu kukufanyia sawasawa na alivyokuahidia. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe.
Ahadi yake kwa njia ya sadaka. Mungu alimwahidia kwamba uzao wako utakuwa ni mwingi mno. Miaka ikaendelea kusonga mbele, ikaendelea kusonga mbele. Siku moja amekaa tu, akaona watu wanatembea, akawalika wale watu, jamani, piteni hapa. Wamemsogelea hivi, akagundua watu watatu hawa, mmoja akama ni Mungu huyu. Aliwashurutisha waingie nyumbani kwake. Wameingia tu nyumbani kwake, akawaacha sebuleni hapo, akaenda nyuma kule jikoni kule, akaenda kuongea na mke wake. Baada ya hapo akakimbia kundini, akakamata mwanakondoo aliyenona, akamchinja kwa haraka, akamletea mke wake Sara, akatengeneza kwa haraka sana. Baada ya muda mfupi, wanaona wale wageni wanakaribishwa, karibuni jamani, mezani mkale chakula. Wale wakainuka wakaenda kula chakula, wakala wakashiba. Walipomaliza kushiba vile, wanainuka kumwaga, wakasema, mke wako Sara yuko wapi? Tayari Sara ameshasogea. Biblia inasema majira kama haya mke wako atakumbatia mtoto. Sisema yeye watumishi wa Mungu. Hilo neno lilitokana baada ya sadaka. Na wale watu walikuwa wanakwenda Sodoma, lakini kupitia sadaka ikaharakisha ile ahadi ambayo aliahidiwa na Bwana Mungu. Akasema, inawezekanaje? Ni hivi majira kama haya? Kweli majira yamefika, Sara akajifungua mtoto na jina lake akamwita Isaka. Sema amen. Na bila sadaka, watumishi wa Mungu, nilishawahi kuwaeleza hivi, kila mmoja huwa anatembea na madhabahu ndani ya moyo wake. Kila mtu kuna madhabahu hii nyingine imo ndani ya moyo wako. Ndio maana madhabahu yako ikiwa hai, utasikia kuimba, utasikia kuomba, utasikia kusoma neno. Inayokuhamasisha hivyo ni ile madhabahu iliyomo ndani ya moyo wako. Sasa kama utakuwa dhaifu kwenye kutoa sadaka, madhabahu yako itakuwa dhaifu sana. Yaani vitu vingi vinalala. Unashangaa hata kule kuomba kunaisha. Unashangaa ile hamasa ya mambo ya Mungu inaisha. Lakini chanzo chake ni sadaka. Ndio maana nikamwambia jitahidini kuilisha madhabahu. Lisha madhabahu. Jitahidi. Kuna watu wengi huwa wanasafiri kwenda mbali sana kujiunganisha na maagano mbalimbali ili afanikiwe, lakini kabla ya yote hayo huwa wanatoa sadaka. Unapotoa sadaka, maana yake unailisha ile madhabahu, na ile madhabahu inaposhibishwa na matoleo yako inakuwa hai. Iwe ni ya kishetani, inakuwa hai kwa sababu umeilisha madhabahu yako. Ndio maana sadaka, watumishi wa Mungu, ni ya muhimu sana. Lakini mchana wa leo nazungumza habari ya nguvu ya sadaka. Sema amen. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10.
Nitasoma kitabu cha Samueli sura ya kwanza na ule mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Sikiliza vizuri kabisa.
akamwomba Bwana akalia sana.
Ndio.
Mstari wa 11, akaweka na nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia tesi la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Mstari wa 12.
Ndio.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Sawa.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Ndio.
Mstari wa 14.
Ehe.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndio.
Achilia mbali divai yako.
Ndio.
Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ndio.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 16.
Basi natosha hiyo, watasoma wenyewe. Naomba nisikilize vizuri. Nazungumza habari ya nguvu ya sadaka. Ndugu zangu, sadaka ina nguvu, na wengi waliowahi kutumia sadaka walifanikiwa. Tunamwona mwanamke huyu, yeye Biblia inasema tumbo lake lilifungwa, tumbo la uzazi. Kwa hiyo hakuwa na mtoto. Nataka niwaambie na niongee kama mtu mzima hapa. Ukimwona mtu hana mtoto, muombe. Hakuna jaribu linalotesa moyo kama jaribu la kukosa mtoto. Unajua ni afadhali uwe na matoto hata mengi alafu ya kusumbue, ijapo nayo huwa yanawaliza. Mpaka anasema mmoja akaja kwa baba yangu mzazi, na mimi nipo hivi, alikuwa ndugu, amekorofishwa na mtoto wake yule ambaye alikuwa anamtegemea. Anasema ilikuwa tena mapema asubuhi, kwa saa mbili mbili hivi, analia yule mama, anasema kweli mimi huyu fulani mtoto wangu huyu ni wa kunifanyia hivi, amekaa tumboni mwangu miezi 9, analishika tumbo lake, anasema acha niondoke kwake niende kokote hata nikafie huko mbali. Baba alianza kurudisha moyo wake. Huyu mama analia, analizwa na mtoto, lakini kuna mtu mwingine analia kwa sababu hana mtoto. Huyu mwanamke Hana aliolewa na mtu mmoja wa Rama anaitwa Elikana. Baada ya kuona Hana hazai, huyu mwanaume akatafuta mwanamke mwingine, Penina. Penina alimsumbua sana Hana, alimng'onga maneno yenye kuumiza moyo. Biblia imeeleza wazi ambacho alikuwa anafanya Hana, alikuwa anaishia tu kulia, wakati mwingine akigomea chakula. Maana yake aliishi katika yani uchungu mkubwa sana. Lakini sababu yake ni nini? Kwa sababu yeye hana mtoto. Nazungumza habari ya nguvu ya sadaka. Tunajifunza nini kwa huyu mwanamke huyu? Kuna mambo mawili ya kujifunza. Wewe mwanamke nisikilize. Jifunze kwa mwanamke huyu. Wakati na tafakari nikayapata mambo mawili ambayo Hana alikuwa nayo, pamoja na manyanyaso ya maneno, pamoja na kuonewa kwingi, pamoja na kutokuwa na mtoto, lakini Hana alikuwa na sifa Na alikataa faraja za juujuu. Sifa yake ya kwanza Hana ambayo alikuwa nayo wakati anapita kwenye mateso kama hayo, na hata kanisa lijifunze katika namna alivyokuwa huyu Hana. Jambo la kwanza, Hana alimwamini sana Mungu na alikataa faraja za juujuu. Wewe unalizika tu kwa kitu kadogo tu unalizika. Wewe unalizika, unaona jambo halijakaa sawa, halafu unalizika tu ka kitu kadogo. Yeye Hana alikataa. Hebu nisomee ndugu yangu ule mstari wa 4, tuzione zile faraja ambazo alikuwa anapewa za juujuu, lakini yeye akazipinga. Ule mstari wa 4 nenda mpaka wa 8.
Nitasoma.
Ehe.
Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Hiyo ni faraja ya kwanza alionyeshwa na mume wake kwamba anapendwa mno. Kwa hiyo walipokuwa wanapewa sadaka za kupeleka nyumbani mwa Bwana, yeye Penina na watoto wake walipewa sadaka, lakini huyu Hana yeye alipewa sadaka mara mbili ya Penina. Kuna mtu mwingine anaweza kufarijika na hiyo ndogo. Hiyo ni ndogo sana. Mwambie jirani yako, hiyo ni ndogo sana. Mwambie tena, hiyo ni faraja ndogo sana. Ndio. Endelea.
Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Sawa. Ehe. Sawa.
Mstari wa 7, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza.
Ndio. Ehe.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Akalia na asile chakula. Ehe.
Mstari wa 8, Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Ehe. Ndio. Unalilia nini wewe?
Kwani huli chakula?
Kwa nini huli chakula? Ehe.
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Mbona moyo wako una huzuni, mke wangu?
Je, mimi si bora kuliko watoto 10?
Mimi si ni bora kabisa kuliko watoto 10? Hiyo ni faraja nyingine hiyo. Faraja ya kwanza ambayo alipewa na mume wake ni hii. Kwanza alipewa sehemu mara mbili kuliko yule bibi mdogo. Hiyo ni faraja. Lakini faraja ya pili, alimwendea mume wake kabisa, na wala sio mara moja wala sio mara mbili. Anamwambia hivi, wewe Hana, kwa nini unakataa kula chakula? Kwani mimi si zaidi ya watoto 10? Pamoja na maelezo hayo, yeye Hana alikanyaga buti, akasema siwezi kupokea faraja hizi ndogo ndogo, eti kuniambia ya kwamba wewe mume wangu ni zaidi ya watoto 10, eti kunionyeshea ya kwamba unanipenda mno kuliko yule mke mwingine wa pili mdogo, wakati napata mateso makubwa namna hii, lakini mimi nachotaka nipate mtoto, nachotamani mimi nipate mtoto, nachotamani mimi nipate mtoto. Mambo haya mawili haya kwa kanisa la Bwana jifunzeni. Alikataa kufarijika. Yeye fadhaa zake zote alizipeleka kwa Mungu. Mwanadamu anaweza kufariji mdomoni hapa, anampa mara mbili kuonyesha anavyompenda. Yeye akasema hapana, siwezi kufarijika na kitu hiki.
Farijika. Unapata milioni 1, unafarijika, unaona kwamba eti inatosha. Nataka nikwambie hiyo haitoshi. Sema amen. Kuna mahala Mungu amekuahidia zaidi ya milioni 1, zaidi ya milioni 10. Kuna mahala Mungu anakupeleka. Hebu usiridhishwe na faraja ndogo ndogo. Sema amen. Yeye Hana alikataa. Nyingine anasema, anamwambia mume wake, kwani mimi ni zaidi ya watoto 10, ni zaidi, ni bora. Lakini Hana alikataa kufarijika na hiyo faraja. Kwa nini? Kwa sababu alimwamini Mungu. Tulia tu, nitakufungulia duka. Tulia tu, nitakufanyia hivi. Alafu unaacha kumtegemea Mungu, unaacha na maombi, eti kwa sababu wewe umefunguliwa duka, umefunguliwa mashine ya kusaga na kukoboa, basi akili yako yote inaelekea pale, unafarijika sana. Yeye Hana alikataa hizo faraja za juujuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kataa, kataa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili alilokuwa nalo Hana, yeye alikuwa ni mtoaji wa sadaka. Tumesoma neno, alikuwa anapeleka sadaka mwaka kwa mwaka, sio mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12. Yaani kutoka Januari yeye anapeleka sadaka, akapeleka sadaka Januari, akapeleka sadaka Februari, akapeleka sadaka Machi, akapeleka sadaka mwezi wa 4, akapeleka sadaka mwezi wa, yaani mwaka kwa mwaka hakukoma kumtolea Mungu aliye hai. Sasa iangalie nadhiri yake. Ikafika mahala kwa sababu ya utoaji akamwambia Bwana, ikiwa Mungu utaliangalia teso langu kweli, mimi utakaponipa mwana, huyo mwana huyo nitamtoa kwako na akae kwako daima. Ni sadaka ya ajabu. Amesema tu hivyo, ndugu zangu na watumishi wa Mungu. Ukisoma ile mstari wa 20, nisomee hapo, unaona Mungu akamsaidia akapata mtoto. Alipopata mtoto, mstari wa 20, karibu hapo.
Nitasoma Samueli wa kwanza 1:20.
Ndio.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Ndio. Kwa nini? 21.
Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Ndio. Sawa. Sawa. 24.
24 anasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo.
Sawa. Ng'ombe watatu. Sawa. Ndio. Sawa.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Ndio. Sawa.
Mstari wa 25.
Inatosha tu hapo. Alipomwachisha kunyonya mtoto, akabeba ng'ombe watatu. Tunajifunza nini? Yaani swala la utoaji kwa Hana, utoaji Hana haukumsumbua. Kinachokutesa wewe, wewe ni mnyimfu mno mpaka kwa Mungu. Ndio maana utachelewa kufunguliwa, utachelewa kusogea.
Sadaka ina nguvu. Kila wakati unajitetea, mimi uchumi wangu uko hivi. Kila wakati unasema mimi sina hela, wakati alternatives unayo kabisa, unaweza kufanya kitu. Hiyo kitu haiwezi kusaidia. Na watu huwa tunatoa kwa urefu wa kamba yako. Unajua utoaji huo unapimwa nini? Unapimwa sawasawa na vile unavyopata. Ndio maana ogopa sana, hata kama tukafanya changizo ndani ya kanisa hili, alafu ukaanza kujilinganisha na watu wengine. Unajilinganisha wewe fulani, unajilinganisha na mtu mwingine, wewe mwalimu unajilinganisha na mtu mwingine na mtu mwingine hivyo hivyo, na mfanyabiashara mkubwa, eti kwa sababu wameweka shilingi 10,000 10,000 na mimi 10,000 10,000 ni failures kabisa. Tokeni kwenye mawazo duni hayo. Kama kweli unataka uzione baraka za Mungu, ondoka kwenye uduni huo. Fikeni mahala unamwahidia Mungu kwa uwezo wako wa kupambana. Kama 100,000 inaweza wewe ya kufanya upambane sawasawa, ya hiyo. Hatuahidi kwa sababu tu iko chini ya uwezo wangu. Sadaka ya dhabihu, sadaka ya kujitoa ni ile ambayo itakusumbua, na hiyo ndiyo inayogusa mboni ya jicho la Bwana. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Hana umefika wakati anampeleka mtoto wake sasa. Kwanza alishatoa mtoto, alafu anabeba ng'ombe watatu. Akafika akamwona kuhani, akasema na akajieleza, imeeleza hapa, akajieleza kwa kuhani, akasema hivi, ni mimi yule mwanamke yule ambaye siku moja nilikuwa nimekaa hapo nalia, ukanitamkia majira kama hayo, mwaka kesho utapokea mwana. Ndiye mimi. Ndiye wewe, ndiye mimi hapa. Tazama, mtoto niliyemwahidia kwa Bwana nimemleta huyu hapa. Lakini pia huko nje huko kuna ng'ombe watatu wamefungwa, nao nimewaambatanisha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fungukeni kwenye baraka za Mungu. Kanuni ya kubarikiwa ni kutoa.
Amina.
Neno linasema heri kutoa kuliko kufanya. Jamani, anzeni, tunaanza kidogo kidogo kwa uwezo wako huu. Nguvu ya utoaji, nguvu ya utoaji. Jifunze, Mungu akuponye na ile hali ya unyimifu kwenye moyo wako,
Amina.
ili usione baraka za Mungu. Mungu hawezi kukuacha kamwe. Tunasoma kwenye neno, ndipo Hana akampeleka mtoto wake. Baada ya ibada ile akamwacha mtoto, akamwambia mwanangu bye bye, mwanangu bye bye, wewe ubaki hapa umtumikie Mungu. Ndivyo alivyomwacha Hana mtoto wake. Mpigie Bwana Yesu makofi kabisa. Hebu angalia nguvu ya sadaka ilivyo. Mama yule alikuja kazaa, alipotoka kumtolea Mungu sadaka ile, alienda kupata vijana, watoto wa kiume watatu na watoto wa kike wawili. Jumla Hana akawa watoto wangapi jamani? Mpigie Bwana Yesu makofi. Aliyeitwa tasa leo hii ana watoto 6. Changamka. Nguvu ya utoaji. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza 3:4 mpaka 5.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Ndio. Ndio.
Basi mfalme Akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Sawa.
Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
Elfu elfu za kuteketezwa.
juu ya madhabahu ile.
Sawa.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Sawa.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ndio. Basi kilichotangulia kwanza ni Suleiman akaenda Gibeon kumwabudu Mungu. Alipofika kule akatoa sadaka. Hii ndiyo nguvu ya sadaka. Mtolee Mungu sadaka, fadhili ufalme wake Mungu. Toa sadaka, utaona mambo yako yananyoka. Biblia inasema kule Gibeon akamtolea Bwana sadaka za maelfu. Sasa usiku ulipoingia, Suleimani akalala usingizi, Bwana akamtokea kwenye ndoto, anamwambia Suleimani, omba lolote nami nitakufanyia. Omba lolote. Sadaka ndiyo kazi yake, inaleta majibu. Sadaka inakinga, sadaka inaharakisha. Sadaka sio ya kudharau. Sadaka inaonyesha vile unavyompenda Mungu, unavyomheshimu Mungu. Kazi ya sadaka hii, kupitia sadaka, Suleimani akaambiwa omba lolote. Unataka Mungu akufurahie, unataka Mungu akushangilie, unataka Mungu akuchekeshe, ni sadaka. Yaani hapo watumishi wa Mungu, fungukeni hapo kwenye kumtolea Mungu sadaka. Usiwe mnyimivu. Sadaka ndugu zangu inaenda na maombi. Sadaka ndugu zangu humfanya Mungu kwako aje kwako. Sadaka sio mchango, ila ni upendo wako kwa Mungu. Jamani, amen. Unaonyesha unavyompenda Bwana. Sadaka. Mimi nakuuliza hivi, huwa unategemea nini katika maisha yako? Unajua kwenye huduma, naomba weka utaratibu, uwe unakuwa unataka huduma yako ipande. Weka utaratibu wa kuwa unatoa sadaka. Kuna wakati unaenda mwezi gani ule, unaandaa sadaka yako kwa ajili ya huduma. Namtolea Mungu sadaka hii kwa ajili ya huduma yangu, ifanye ni huduma yangu ipanuke. Jamani, amen. Wakati mwingine hata kwa ajili ya familia yako tu, kwa ajili ya watoto. Kuna wakati unabeba sadaka yako mwenyewe, unatafakari mambo makuu ambayo Mungu amekufanyia, na ili aendelee kufanyia tena. Kwanza tu ile kwamba Mungu amekujalia familia, alafu mko salama wewe na watoto wako. Tafuta sadaka. Na sio lazima tuitishe kwa kutangaza jamani, wiki lijalo kutakuwa na sadaka kwa sadaka ya kutolea watoto. Ndio maana tunafundisha haya. Fanya hivyo. Unakuja una siku moja huyu bwana niseme, huyu jamaa huyu dokta, kipindi tu mke wake amepata ujauzito alitoaga sadaka hapa. Kasema huyu mtu ameona mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi kwenye ujauzito pale. Kuna mateso sio ya kawaida. Kuna wakati mwingine mtu anahangaika, anateseka, anahangaika, anateseka kabla ya kufikia ule umri mtimilifu kujifungua, mtoto anaporomoka wakati mwingine. Yaani kuna au amezaa, yani vyovyote vile. Kwa hiyo mtu anapotanguliza sadaka, maana yake anaweka ulinzi. Waliokuwepo, kuna wengine huenda hakuelewa, lakini warohoni tulimuelewa. Sema amen. Bwana asifiwe. Leo kuna jidebora linachanja mbuga hapa, linachanja mbuga tu.
Lilitolewa sadaka bado liko tumboni mama yake. Amkeni, haya maufahamu haya tunapeanaga hivyo. Wakati mwingine mimi hata tukianza kilimo natoa sadaka, hata mama anatoa sadaka, yeye anashughulika na mambo ya mahindi huko, anatoa sadaka. Wewe ili Mungu akusaidie unatoleaga ndugu yako wapi sadaka? Tunayo moja tu ya jumla ile ya familia, sadaka zingine au mambo mengine, familia yako, watoto wako. Sadaka ndugu zangu ina nguvu. Anza kuwatolea watoto. Watoto wanajikulia tu kama watoto wa mbuni, wanajikulia tu kama watoto wa ng'ombe, wanajikulia tu kama watoto wa kuku, wanajitulia tu, yaani wanajikulia hovyo hovyo hivyo. Ndio maana wakati mwingine yanafika mahali yanabadilika. Wakunjie kwa Mungu. Na kwa kunjia kwa Mungu namna gani? Ni kwa kunjia kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ndoa yako, sadaka ina nguvu. Andaa sadaka ile ambayo moyo wako inakupa, unaitamkia neno kwa sadaka hii. Kwanza namshukuru Mungu sana kwamba nipo kwenye ndoa yangu leo, nina miaka 10, 15 na miaka 20 na kuendelea. Jambo tu hilo. Kuna wengine wamefiwa, kuna wengine wamefiwa. Unaachwa mama na watoto wanne, lakini wewe uko salama na mume wako, wewe unaendelea vizuri. Kwa nini usipate muda wa kumletea Mungu sadaka ili Mungu aendelee kukushangaza kwa ajabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasafiri, andaa sadaka nzuri mno. Hata mzee Katoto wakati anaona amechoka sana, mwacha asinzie, anaenda kaenda Arusha, sio Moshi, akaja na sadaka yake. Tukaomba. Sikiliza hapa kitu cha maana hapa. Tukaomba, tukamlilia Mungu. Ndio maana leo anashuhudia ameenda, amerudi salama. Fungukeni kwenye akili. Chochote unachokifanya tanguliza sadaka. Ndio maana shetani akidhamiria kukuharibu, anakuharibu tu. Akidhamiria kufanya jambo lolote, maana hakuna moto unaokuzingira kwa kile kitu ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo tunapoweka sadaka, maana yake tunatamka moto ukizingira katika eneo la. Sema amen. Sadaka. Kitabu cha Lawi 6:12. Nimalizie hapo. Lawi, kitabu cha Lawi, nimalizie hapo.
Nitasoma
Nguvu ya sadaka. Karibu.
kitabu cha Lawi sura ya 6 na mstari wa 12.
Ndio, ndio,
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike.
sawa,
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
ndio, sawa, ndio.
Mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike.
Kinachotunza moto kwenye madhabahu huwa ni sadaka. Kinachotunza moto ili uendelee kuwaka daima ni sadaka. Jifunzeni sadaka. Madhabahu bila sadaka hamna chochote. Ndiyo maana hata kama unaiendea madhabahu ya kimashetani, ni lazima ukatoe sadaka ili uendelee kuiwekwa ni hai. Chochote unataka kuangamiza, jenga madhabahu.
Kazi yake ni kutunza madhabahu, tena iwake daima. Ndio maana unapoenda kwa Bwana usiende mikono mitupu. Kuna wakati mwingine jikusanye na familia yako, halafu andaeni sadaka yenu, peleka madhabahuni pa Mungu, utaona Mungu ambavyo atakuwa na kutetea. Sema amen. Tunamuona huyu mwanamke huyu Hana, kilichomtetea Hana ni ule udhamirifu wake. Alidhamiria kumpenda Mungu na alikataa zile faraja za juujuu. Kapikipiki tu, mtu anapata kapikipiki tu analizika, anaona ndio amefika mbinguni, anaona ndio amejenga ghorofa, anaona ndio amejenga nyumba nzuri, anaona ndio. Sio kweli, ni uko mbali mno huko. Kuna mahala Mungu anakupeleka kwenye baraka za juu. Nimempenda mno Hana, alikataa zile faraja ndogo ndogo za juujuu. Mume wake anamwambia sasa, Bwana, mimi si ni zaidi ya watoto, lakini haja, mimi niwaambie ukweli, watoto ni wa muhimu. Sema amen. Wa muhimu. Kwa hiyo hata kama huyu Elikana akamwambia, alikuwa anampa faraja za polepole. Maana pamoja na kwamba mimi ni zaidi ya watoto 10, lakini kwa sababu alikuwa na miji miwili, kuna wakati mwingine anakaa kwa mji mwingine. Alafu anakuambia tuko pamoja, nakupenda mno mke wangu, lakini yuko kwenye mji mdogo. Hizo si ni faraja, ni faraja tu, ni faraja za hovyo hovyo kabisa hizo, za kudanganya mtoto mdogo. Mimi unajua wewe, mimi ni zaidi ya watoto 10, nakupenda mno. Ninasema hivyo jioni, mwezi mzima niko kwenye mji mwingine mdogo. Yeye Hana alikataa. Lakini pia anapogawa sadaka zake anampa Penina na watoto wake. Akienda kwa Hana anampa mara mbili zaidi, kuonyesha kwamba anampenda. Lakini Hana alikataa faraja hii. Yeye alisimama kumtafuta Mungu. Yeye aliamini katika Mungu. Mungu hashindwi jambo lolote. Nataka Mungu nipe mtoto. Ndipo akaenda. Tena ukisoma vizuri hapo, amemaliza kuongea naye tu Hana, kumbe walikuwa Shilo, walikuwa karibu kabisa, walikuwa kanisani pale. Maana mchungaji alikuwa anaishi kama huko kanisani, anaishi pale. Wametoka tu kuongea, mwanamke yule akaondoka, akanyanyuka, akaenda kuingia kanisani. Mzee Elikana yuko huko na mchungaji yuko nyumbani. Kwa hiyo baada ya muda mchungaji akasema tu, hebu ngoja niende ofisini mara moja. Na ofisi yake ilikuwa kama ilivyo kama hapa. Mwanamke yule akajibwaga hapo, anaongea maneno mpaka hayasikiki, anaona tu mdomo unatamka vitu. Amekaa pale kuhani Eli. Baadaye anamparamia, anamwambia, wewe mwanamke utalewa pombe hadi mpaka lini? Saa tatu hii umelewa pombe, unaongea peke yako. Yule mwanamke anasema, sivyo hivyo mchungaji wangu, lakini moyo wangu nimeumimina kwa Mungu ili aniangalie mateso yangu haya. Nimeumizwa moyo ninavyochekwa, navyodharauliwa na Penina. Oh, alivyotamka vile, mchungaji akasema yatosha. Majira kama haya utakumbatia mtoto. Unajua neno la Mungu likishafika, kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni. Unajua ni mtu wa rohoni akitamkiwa na mtu wa rohoni na ni neno la rohoni la kutoka kwa Mungu kweli kweli, huwa linaingia kwenye kilindi cha moyo. Alivyotamkiwa vile tu likashuka mpaka kwenye kilindi, likateremka ile neno chini kabisa, akajikuta likageuka, ilikuwa ni uchungu, akaanza na kuona amani. Biblia yangu inaniambia aliondoka pale, akaenda tu kwa mchungaji wake pale, akaenda akaoga, akajipaka mafuta, Na akahitaji, kuna chakula mlibakiza jamani? Kipo kilibaki. Wakamsogezea akatafuna. Baada ya hapo wakaondoka na mume wake wakaenda kwa Rama. Wamekaa kwa muda mfupi, ndipo Mungu akamkumbuka Hana. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako.
Tunakukaribisha katika ibada zetu zinazofanyika chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Daniel Emmanuel Manga katika kanisa la AGGCI Nyumba ya Mkate, Shinyanga mjini. Kanisa letu linapatikana viwanja vya Mwadui mkabala kabisa na shule ya sekondari Ngokolo. Mtumishi wa Bwana, ibada zetu zinafanyika chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu zinazoambatana na ishara, miujiza, uponyaji na matendo makuu ya Bwana. Karibu ukakutane na muujiza wako. Karibu uabudu pamoja nasi.
Meza inazunguka, inazunguka, meza inazunguka.